Tatu za mchezo huu, lakini pia kupambana ili kwenda katika hatua ya robo fainali. Naitwa Irene Kilango, karibu. Dickson, mambo mzima?
Poa poa, fresh
Safari ni ndefu, kwanza poleni sana.
sana, asante.
Kwanza ni professional zaidi kwa sababu umefika na kuingia uwanjani kwa ajili ya recovery. Hii kwa mchezaji unaiwekaje?
Kwanza tunashukuru tumeweza kufika salama, lakini kama mchezaji ni nzuri kwa sababu inafanya kurudisha mwili katika hali yake iliyokuwa. Kwa hiyo tumefanya mazoezi vizuri na tunaamini kuendelea kesho tutaendelea na program kwa ajili ya kujiandaa katika mchezo unaofuatia.
Hali ya hewa kwa ulivyoiona inaweza ikawasumbua kwa sababu tumeambiwa kwa huku ni saa 10 lakini kwa nyumbani ni saa 1 kamili za usiku. Inaweza ikawasumbua ama ikawa affect kwa namna yoyote kwa vile ambavyo mmeona.
Kwa wakati huu naona hali ya hewa iko sawa, labda tusubiri kesho tuone katika muda ule ambao tutachezea mechi tuone itakuwaje leo, lakini mpaka sasa hivi hali ya hewa naona iko poa.
Hofu ikoje nyinyi wachezaji?
Sisi kama wachezaji hatuna hofu, tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Ni mchezo muhimu kwetu na ni mchezo ambao tunahitaji matokeo. Kwa kikubwa ni kuweza kufocus na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu.
Bila shaka wananchi wanataka alama tatu muhimu. Nyinyi kama kikosi ama jeshi la wananchi mmejipangaje kuzisaka hizi alama tatu muhimu, kwa sababu wananchi wanatamani mlipofika msimu uliopita mfike tena msimu huu?
Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100% kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo, na pia kama wachezaji tunazihitaji hizo pointi tatu katika mchezo huo ili kuweza kujiweka vizuri katika kundi letu, na tunaamini katika mchezo huu tutapambana kwa 100% kuweza kupata matokeo.
Yapo ambayo mmeongea mpaka sasa?
Kikubwa ni kufocus na kila mchezaji kwa wakati wake na kwa nafasi yake kupambana kwa 100% ili kuweza kuifanya timu iweze kupata matokeo.
Zungumza na wananchi.
Tuseme tunawashukuru kwanza kwa support ambao mpaka leo hii wametuonyesha kutoka nyumbani, kwa sababu walijitokeza kwa wingi pale airport kuja kutuaga, lakini pia tunaomba endelee kutuombea dua kuelekea katika mchezo huo, na tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo huo.
Shukrani Shaw.
Asante sana.
Mtazamaji, naitwa alama tatu za mchezo huu, lakini pia kupambana ili kwenda katika hatua ya robo fainali. Naitwa Irene Kilango, karibu. Dickson, mambo mzima?
Poa poa, fresh
Safari ni ndefu, kwanza poleni sana.
sana, asante.
Kwanza ni professional zaidi kwa sababu umefika na kuingia uwanjani kwa ajili ya recovery. Hii kwa mchezaji unaiwekaje?
Kwanza tunashukuru tumeweza kufika salama, lakini kama mchezaji ni nzuri kwa sababu inafanya kurudisha mwili katika hali yake iliyokuwa. Kwa hiyo tumefanya mazoezi vizuri na tunaamini kuendelea kesho tutaendelea na program kwa ajili ya kujiandaa katika mchezo unaofuatia.
Hali ya hewa kwa ulivyoiona inaweza ikawasumbua kwa sababu tumeambiwa kwa huku ni saa 10 lakini kwa nyumbani ni saa 1 kamili za usiku. Inaweza ikawasumbua ama ikawa affect kwa namna yoyote kwa vile ambavyo mmeona.
Kwa wakati huu naona hali ya hewa iko sawa, labda tusubiri kesho tuone katika muda ule ambao tutachezea mechi tuone itakuwaje leo, lakini mpaka sasa hivi hali ya hewa naona iko poa.
Hofu ikoje nyinyi wachezaji?
Sisi kama wachezaji hatuna hofu, tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Ni mchezo muhimu kwetu na ni mchezo ambao tunahitaji matokeo. Kwa kikubwa ni kuweza kufocus na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Bila shaka wananchi wanataka alama tatu muhimu. Nyinyi kama kikosi ama jeshi la wananchi mmejipangaje kuzisaka hizi alama tatu muhimu, kwa sababu wananchi wanatamani mlipofika msimu uliopita mfike tena msimu huu?
Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100% kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo, na pia kama wachezaji tunazihitaji hizo pointi tatu katika mchezo huo ili kuweza kujiweka vizuri katika kundi letu, na tunaamini katika mchezo huu tutapambana kwa 100% kuweza kupata matokeo.
Yapo ambayo mmeongea mpaka sasa?
Kikubwa ni kufocus na kila mchezaji kwa wakati wake na kwa nafasi yake kupambana kwa 100% ili kuweza kuifanya timu iweze kupata matokeo.
Zungumza na wananchi.
Tuseme tunawashukuru kwanza kwa support ambao mpaka leo hii wametuonyesha kutoka nyumbani, kwa sababu walijitokeza kwa wingi pale airport kuja kutuaga, lakini pia tunaomba endelee kutuombea dua kuelekea katika mchezo huo, na tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo huo.
Shukrani Shaw.
Asante sana.
Mtazamaji, naitwa alama tatu za mchezo huu, lakini pia kupambana ili kwenda katika hatua ya robo fainali. Naitwa Irene Kilango, karibu. Dickson, mambo mzima?
Poa poa, fresh
Safari ni ndefu, kwanza poleni sana.
sana, asante.
Kwanza ni professional zaidi kwa sababu umefika na kuingia uwanjani kwa ajili ya recovery. Hii kwa mchezaji unaiwekaje?
Kwanza tunashukuru tumeweza kufika salama, lakini kama mchezaji ni nzuri kwa sababu inafanya kurudisha mwili katika hali yake iliyokuwa. Kwa hiyo tumefanya mazoezi vizuri na tunaamini kuendelea kesho tutaendelea na program kwa ajili ya kujiandaa katika mchezo unaofuatia.
Hali ya hewa kwa ulivyoiona inaweza ikawasumbua kwa sababu tumeambiwa kwa huku ni saa 10 lakini kwa nyumbani ni saa 1 kamili za usiku. Inaweza ikawasumbua ama ikawa affect kwa namna yoyote kwa vile ambavyo mmeona.
Kwa wakati huu naona hali ya hewa iko sawa, labda tusubiri kesho tuone katika muda ule ambao tutachezea mechi tuone itakuwaje leo, lakini mpaka sasa hivi hali ya hewa naona iko poa.
Hofu ikoje nyinyi wachezaji?
Sisi kama wachezaji hatuna hofu, tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Ni mchezo muhimu kwetu na ni mchezo ambao tunahitaji matokeo. Kwa kikubwa ni kuweza kufocus na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Bila shaka wananchi wanataka alama tatu muhimu. Nyinyi kama kikosi ama jeshi la wananchi mmejipangaje kuzisaka hizi alama tatu muhimu, kwa sababu wananchi wanatamani mlipofika msimu uliopita mfike tena msimu huu?
Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100% kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo, na Pia kama wachezaji tunazihitaji hizo pointi tatu katika mchezo huo ili kuweza kuiweka vizuri katika kundi letu, na tunaamini katika mchezo huu tutapambana kwa 100% kuweza kupata matokeo.
Yapo ambayo mmeongea mpaka sasa?
Kikubwa ni kufocus na kila mchezaji kwa wakati wake na kwa nafasi yake kupambana kwa 100% ili kuweza kuifanya timu iweze kupata matokeo.
Zungumza na wananchi.
Tuseme tunawashukuru kwanza kwa support ambao mpaka leo hii wametuonyesha kutoka nyumbani, kwa sababu walijitokeza kwa wingi pale airport kuja kutuaga, lakini pia tunawaomba endelee kutuombea dua kuelekea katika mchezo huo, na tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo huo.
Shukrani Shao.
Asante sana.
Mtazamaji, naitwa alama tatu za mchezo huu, lakini pia kupambana ili kwenda katika hatua ya robo finali. Naitwa Irene Kilango, karibu. Dickson, mambo mzima? Safari ni ndefu, kwanza poleni sana.
Sana, asante.
Kwanza ni professional zaidi kwa sababu mmefika na kuingia uwanjani kwa ajili ya recovery. Hii kwa mchezaji unaiwekaje?
Kwanza tunashukuru tumeweza kufika salama, lakini kama mchezaji ni nzuri kwa sababu inafanya kurudisha mwili katika hali yake iliyokuwa. Kwa hiyo tumefanya mazoezi vizuri na tunaamini kuendelea kesho tutaendelea na program kwa ajili ya kujiandaa katika mchezo unaofuatia.
Hali ya hewa kwa ulivyoiona inaweza ikawasumbua kwa sababu tumeambiwa kwa huku ni saa 10 lakini kwa nyumbani ni saa 1 kamili za usiku. Inaweza ikawasumbua ama ikawa-affect kwa namna yoyote kwa vile ambavyo mmeona.
Kwa wakati huu naona hali ya hewa iko sawa, labda tusubiri kesho tuone katika muda ule ambao tutachezea mechi tuone itakuwaje leo, lakini mpaka sasa hivi hali ya hewa naona iko poa.
Hofu ikoje nyinyi wachezaji?
Sisi kama wachezaji hatuna hofu, tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Ni mchezo muhimu kwetu na ni mchezo ambao tunahitaji matokeo. Kwa kikubwa ni kuweza kufocus na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu.
Bila shaka wananchi wanataka alama tatu muhimu. Nyinyi kama kikosi ama jeshi la wananchi mmejipangaje kuzisaka hizi alama tatu muhimu, kwa sababu wananchi wanatamani mlipofika msimu uliopita mfike tena msimu huu?
Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100% kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo, na pia kama wachezaji tunazihitaji hizo pointi tatu katika mchezo huo ili kuweza kuiweka vizuri katika kundi letu, na tunaamini katika mchezo huu tutapambana kwa 100% kuweza kupata matokeo.
Yapo ambayo mmeongea mpaka sasa?
Kikubwa ni kufocus na kila mchezaji kwa wakati wake na kwa nafasi yake kupambana kwa 100% ili kuweza kuifanya timu iweze kupata matokeo.
Zungumza na wananchi.
Tuseme tunawashukuru kwanza kwa support ambao mpaka leo hii wametuonyesha kutoka nyumbani, kwa sababu walijitokeza kwa wingi pale airport kuja kutuaga, lakini pia tunawaomba endelee kutuombea dua kuelekea katika mchezo huo, na tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo huo.
Shukrani Shao.
Asante sana.
Mtazamaji, naitwa